E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Mambo ni poa kama kaka kaida. E bwana, mimi naitwa J Don OG the Super Kid, Toto Tundu Man from another planet. Leo nipo Dar es Salaam, jiji lenye vitu vingi, jiji la Mheshimiwa Chalamila, si ndio eh? Utaratibu wetu unabidi uzingatiwe. Leo bwana, ndani ya Sanda Kalawe ni goma jipya ambalo limeingia mtaani na chupa lake sio la kitoto wewe. Nisikilize mimi. Ndio, Sanda Kalawe, mwenye kupata apate na mwenye kukosa akose, si ndio eh? Leo sasa nataka nikawaulize wanangu, hivi nchi ya Arusha ipo katika bara gani la Tanzania? Hatuna ugumu kwenye swala letu, tunafanya vile tunavyostahili tufanye. Tukawaulize wanangu, alafu watujibu wapate chao, tuende tukaishi, si ndio? Maana bro, ni aje?
Safi nakuaje?
Kama kaongeza sauti.
Unyama mwanangu.
Bwana, leo nataka nikuulize kwa majina unaitwa nani?
Jafet Samson.
Bwana, sasa nataka nikuulize kama ukipatia swali langu una pesa chako hapo, unaweza ukapata kipesa chako cha 5,000 simple kabisa. Hivi nchi ya Arusha inapatikana katika bara gani?
Arusha sio nchi brother.
Eh?
Arusha sio nchi.
Sio nchi.
Eh.
Ni nini?
Arusha ni mkoa.
Ni mkoa. Hivi sio Arusha ipo katika bara la Tanzania?
Hapana. Arusha ni nchi inayopatikana Tanzania.
Ah, Arusha ni nchi inayopatikana Tanzania.
Arusha ni mkoa unaopatikana Tanzania.
Bwana, swali letu kalipatia na sisi hatuna dogo, si ndio eh? Tunabidi tumpe pesa yake. Sasa swali la mwisho, hivi shati lako lina vifungo vingapi?
Hapana, sijalifanyia uchunguzi.
Eh?
Sijahesabu, labda ni hesabu.
Usihesabu, hatuwezi kukupa time ya kuhesabu. Chagua mkoa.
Mwanza.
Mwanza. Haya, twende hapo chap.
Hapo Mwanza nitaje nini sasa?
Hapo Mwanza taja hivyo vifungo ulivyonavyo kwenye shati lako, au nikusaidie kuhesabu?
Viko nane?
Viko nane. Serious? Tuhesabu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bwana kaka.
Hiki hapa kingine.
Hichi kinakuwa saba, si ndio? Bwana, mshikaji wetu kapatia swali moja ambalo tuliuliza, hivi nchi ya Arusha ipo katika bara gani hapa Tanzania? Na amepata, amesema Arusha sio nchi, ni mkoa. Kwa hiyo mwanetu hana baya, Sanda Kalawe ndio hii vibe yetu ni kubwa, tunabidi tumpatie hela yake. Bwana, sisi Sanda Kalawe hatuna dogo, tunampatia hela yake ambayo amepata swali, si ndio? Bwana, hii hapa bosi wangu. Unajisikiaje?
Shukrani sana. I'm feel good.
Unyama?
Unyama.
Unaenda kufanyia nini hiyo pesa sasa hivi?
Hapa pesa si unajua tena sisi vijana mambo ni mengi.
Nakubali. Bwana, ni aje?
Poa.
Kama kaa.
Amazing.
Unyama ni mwingi.
Umwani mingi sana.
Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Carlos.
Carlos. Bwana Carlos, sasa mimi nina maswali yangu hapa simple and clear. Ukijipatia unapata zako 5,000. 5,000 sasa hivi ukiipata, najua ilivyokuwa kali hapa Mnazi Mmoja. Si shangwe mzee wangu?
Dua.
Dua kabisa. Bwana, naomba nitajie kirefu cha CEO.
C CEO.
EO.
Rudia kauli.
CEO.
CEO.
Ndio.
Kirefu chake Carlos Christiani.
We must learn a lesson.
Kweli mzee wangu?
Yeah.
Una uhakika? Hivi mara ya mwisho kupima ukimwi ulikuwa mwaka gani?
Mwaka 2025.
2000 na
25.
Sasa mzee wangu hapa kuna swali moja la mwisho tu. Ziwa Tanganyika lilipata uhuru mwaka gani?
Mwaka 61.
Let the poor breathe.
61, sio 52. Ziwa Tanganyika lilipata uhuru mwaka gani?
61.
61. Wakati huo alikuwa rais ni nani sasa?
Nyerere.
Eh?
Nyerere.
Sio Mwinyi? Basi shukrani mzee wangu, umekosa maswali yangu sasa. Huwezi kupata pesa kama umekosa. Shikamoo mzee wangu.
Marhaba.
Kwema?
Kwema.
Bwana, mimi nina maswali yangu. Ukilipata unajipatia shilingi 5,000. Uko tayari nikuulize maswali yangu?
Ndio.
Hivi nini kirefu cha CEO?
CEO. Ah, sijui.
Hujui? Ngoja nikuulize swali moja ambalo linatokea mkoani kwako. Hivi nchi ya Arusha inapatikana katika bara gani?
Bara la Afrika.
Bara la
Afrika.
Kweli?
Eh.
Challenge yetu ni ile ile inaendelea mjini Mnazi Mmoja hapa jijini Dar es Salaam. Ukipata swali unajishindia zako shilingi 5,000 na mchezo wetu unaitwa Sanda Kalawe, mwenye kupata apate na mwenye kukosa akose. Hivi nini kirefu cha ATM?
ATM. ATM ni benki.
Ni benki sawa, ila kirefu chake? Yaani tupe kirefu chake.
Kirefu chake. Sielewi kwa kweli.
Kweli mzee wangu?
ATM ni benki, mimi najua ATM ni benki.
Ndio, ni benki.
Inahifadhi pesa.
Inahifadhi Ziwa Tanganyika lilipata uhuru mwaka gani?
pesa. Mwaka 1992.
1992.
92.
Bwana, nashukuru sana mzee wangu. Nipo na mwanangu mwingine ambaye nataka nimuulize maswali kadhaa. Challenge yangu ni ile ile, ukipata swali langu unaondoka na hela yako. Mimi sina baya. Chapa Media inasimama vilivyo kukupa hela yako. Bwana ni aje?
Kama ka Fresh.
Ni vipi mzee wangu? Sasa mimi nataka uniambie hivi kirefu cha GPA ni nini?
GPA. GPA, hilo limenitoka kidogo ila sio geni.
Sio geni masikioni. Hata ukisema tu wote wote basi jaribu kufikiria kidogo tu, yani unipeleke mule.
Unajua GPA ni kifaa kinachokuwa kinachotumika kutransmit. Kwa mfano yani unaweza ukakifunga kikaa kinasoma popote mtu ambapo anapokuwa, au chombo chako ambapo unaweza ukakiweka kinakusaidia kusoma.
Kusoma.
Yani kinakuwa kinakuonesha kwamba ni mienendo ya vitu unavyokuwa unafunga. Kwa mfano unaweza ukafunga kwenye chombo chochote kama cha usafiri kama pikipiki, ikawa inakuonesha kwamba inaelekea wapi, kinafanya nini hivyo.
Hii sentence ukitaka kuiweka kwa lugha ya Kiingereza, kikulacho kinguoni mwako. Hem, nipeleke kwa Kiingereza hapo tumalize.
Kikulacho kinguoni mwako.
Wewe unataka kuniambia hilo swali unalishindwa?
Nipe lingine, nipe lingine, nipe lingine.
Hilo ndo swali langu la mwisho, ukikosa imeisha.
Nipe lingine.
Kidogo, yani tupe basi hata kionjo. Sio useme
Kikulacho.
Kikulacho yani you eat and malizia sasa. Basi mimi nimekuonyesha kidogo japo mimi mwenyewe sijui.
You eaten in.
You eaten So in your clothes.
In. Baridi mwanangu, baridi fresh.
Bwana mwanangu kashindwa naye, kashindwa kupata 5,000 yake ya sanda kalawe. Mchezo wetu ni ule ule, usisahau kufuatilia basi Chapa Media, utaiona interview yako ukiwa unachekesha.
Baridi, baridi, baridi.
Shukrani mzee wangu. Tupo mtaani Mnazi Mmoja hapa, tunaendelea kupiga challenge zetu ndani. Mzee wangu kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Sabas.
Sabas. Bwana, sasa mimi na maswali yangu. Ukipatia anapata chake hapa, si ndio?
Eh.
Hivi unaweza ukaniambia kirefu cha CEO?
Cha CEO. Kirefu chake? Siwezi kujua.
Hata ukijaribu basi jaribu, tunakupa tu yani ile kujaribu.
CEO.
CEO.
CEO. Kirefu chake siwezi kujua rafiki yangu. Siwezi kujua, siwezi kujua kirefu chake kweli.
Hey y'all, come look at this.
Hivi Ziwa Tanganyika lilipata uhuru mwaka gani?
Mwaka wa 1950.
Na rais ambaye alifanikisha huo uhuru ukapatikana alikuwa ni nani?
Nyerere huyo.
Sasa sikiliza hii methali. Kikulacho kinguoni mwako, ipeleke kwa lugha ya Kiingereza sasa. Kidogo tu, afu tupe maonjo. Yaani ile si unajua kuna hela yako hapa mzee wangu.
Ah, bwana hiyo siwezi maswali yenu. Muulize huyo hapo maswali.
Mzee tupe bwana. Bwana mimi nakupa hela yako bwana. Usifanye hivyo, mimi nakupa hela yako.
Kikulacho kiko nguoni kwenu. Kikulacho kiko nguoni.
Basi umeshindwa. Nimalize tu hii methali ya mwisho kabisa yani. Mchagua jembe Acha basi.
sio mkulima. Eh.
Kweli?
Kweli sio mkulima.
Ah, basi niambie hapa ili shati lako limeandikwaje?
Eh?
Ili upate langu. Ili shati lako limeandikwaje mzee wangu hapa? Ah, usiliangalie bwana.
Ai.
Nipo kwenye moyo hapa. Wewe si unalivaa kila siku. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba
Leo nimelivaa, siwezi kuliangalia. Leo ndo nimelivaa leo.
Mzee muongo. Ili shati jamani hapa lina herufi ngapi? Umeshindwa kuniambia hata basi, basi niambie lina herufi ngapi? Au Mbili.
Tatu, mbili tu. Eh.
Hesabu upate 5,000 hapa. A moja, mbili, tatu, nne, tano.
Eh.
Na shati lako limeandikwa Amil. Kwa maana ya kwamba wewe ukitoka nyumbani hujui hata umevaa nini mzee wangu.
Mimi nimevaa leo tu ili.
Shukrani sana mzee wangu, japokuwa umekosa ila ungepata mimi ningekupa hela yako.
Haina shida.
Shukrani.
Ah, usiwaze.
Bwana, mambo ni aje? Naendelea mtaani huku kwetu Kariakoo, Dar es Salaam. Nipo na mwanangu hapa anapiga maonjo maonjo, ugali mmoja hivi umenyoka. Yaani hata akirudi kwa mamilo show inakuwa kubwa, si ndio?
Kweli baba, kweli.
Ha? Kuna kachumbari hapa naona kuna samaki samaki.
Kuna samaki nini hapa, vitu fulani fulani vya kienyeji yenyeji ni.
Ukirudi kwa mamilo show inakuwa kubwa.
Ah, si unajua.
Sasa bwana, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Athmani Ibrahim.
Athmani Ibrahim. Hivyo unajua jina lako la Athumani lina herufi ngapi hapo? Athumani, sitaki hata hilo Ibrahim. Mimi nataka tu hapo. Unajipatia zako lako hii hapa.
Kuna herufi 7 hapo.
Sanda Kalawe. 7. Tuhesabu.
Hesabu.
Twende A T H U M A A N I.
H U M A A N. Ndio.
Ah, twende bwana, turudie bwana.
Turudie. A T H U M A N I.
A T H U Umekosa maherufi hapo.
Zimekuwa ngapi? Zimekuwa 6.
Zipo 8. 8 bwana.
Ah, hapana.
Turudie. Wewe bwana hujui herufi jina lako lina herufi ngapi? Ila unataka kunichanganya.
Jina langu lina herufi 7.
7. Twende turudie. Twende.
Twende turudie.
Na kuhesabia.
A T H U M A N I.
Ndio. Sasa mbona unanidanganya?
7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Unajua wana umeayusha.
Wewe unajisikilizaje?
Kwa hiyo unaninyima hela yako au? Ah, kweli labda ulize lingine.
5,000 sasa hivi upate na kijua hichi cha Dar es Salaam sio mchezo.
Ndio hapa nenda kulipia ugali. Ah, noma sana.
Ngoja mimi nikupe swali jingine la mwisho.
Ya.
Hivi ngoja mimi nikupe swali moja tu jepesi ili nikurahisishie ukalipia ugali 5,000 yako hapa na bado unapata na juisi moja safi. Niambie bwana. Si tunaenda kutoa pesa sana benki humu nini?
Ndio, kwenye miamala.
Ehe, sasa niambie kirefu cha ATM.
Si account Tanzania mane.
Acha basi.
Ya.
Hebu ichambue tena idadavue.
Mama kudadavua nashindwa, nimejaribu kuweka kirefu tu.
Ugali huu unajua unakupa madini sana.
Hapo unapoa.
Unajua unakupa madini mpaka umeweza kulitafsiri hilo jina. Darasani unaonekana ulikuwa kichwa eh?
Hapana, hapana. Mimi mwenyewe sijamaliza hata darasa la 7.
Hebu rudia tena bwana. ATM kirefu chake ndo
Account Tanzania mane.
Akaunti Tanzania mane wewe. Mama Samia bwana, kuna watu huko wanajua benki yako ni kirefu chake ATM ni humo. Sasa nijibu hili la mwisho.
Ndio.
Unaona zile ST pale, unaona kama hii gari inayokuja.
Yeah.
Hivi kwa ajili gani Tanzania, kwa ajili gani hapa nchini tunatumia sana plate number zetu zinawekwa rangi ya njano? Niambie.
Rangi ya njano wanaweka kulingana na kiashiria cha madini.
Cha madini.
Yeah.
Madini gani haya?
Madini yetu kama dhahabu hivyo.
Ah, kwa hiyo inakuwekwa humo inakuwa kwa ajili ya kuashiria madini.
Yeah.
Na hizi nyeupe zinakuwa zinaashiria nini?
Yaani hizi nyeupe zinakuwa zinaashiria, ina maana kama ni imekodiwa.
Ah, imekodiwa, ila hizi njano ndo zinakuwa zinaashiria
Yani zinaashiria zinaleta kama madini hivi.
madini.
Angalia kwenye zile rangi za bendera, si ndio hivyo hivyo zina maana yake. Kwa hiyo hata ile imewekwa rangi ya
Hivi kwenye pale kwenye bendera unaweza kuniambia rangi zote nne maana zake? Kwa sababu ile unafundishwa darasa 4 mzee wangu.
lakini su kakaela kangu ka ugali sikanapatikana kama mdogo wangu.
Hebu nipigie, twende hivi. Nipe mimi nakupa hata ya fegi ya kukupoza.
Sio.
We mwanangu. Ah, twende. Kwenye rangi pale bendera ya Tanzania na rangi hizi nne au zipo 8?
Sahihi 4.
Zipo 4. Ah, hem nitajie.
Kuna njano, nyeusi na kijani.
Haya, zipige sasa. Kila rangi pale ina maana yake.
Blue imeashiria ni bahari.
Ndio. Bye.
Njano imeashiria madini.
Madini.
Nyeusi ni raia wenyewe.
Kama sisi black people.
Yeah, kama sisi wenyewe. Yeah, black people. Kijani imeashiria
Ugali ni?
ni kama yani kilimo.
Ah, mboga mboga za majani.
Mboga, yani kilimo kwa ujumla.
Ile kijani. Mzee wangu unatisha au unakimbiza? Ah, basi hili swali la mwisho kabisa mimi nakupa lako ujue. Mpaka sasa hivi hapo umeshanifurahisha.
Kabisa kabisa.
Sasa naomba uniambie
Ndio.
Haba na haba kujaza kibaba. Ipeleke kwenye lugha ya Kiingereza.
Ukiingiza kwenye lugha anakuwa umeenda kunipoteza kabisa.
Basi hata kusalimiana tu ile.
Hivyo vya kuombea maji vinajulikana.
Nipigie nipi.
Nini? Vinafahamika.
Nikaribishe nije kupiga menyu.
Come on to it, man.
Acha basi.
Au sio hivyo mwanangu?
Nipe.
Come on to eat. Kwa sababu eat si ni kula. Come si ni kukaribisha, welcome. Welcome to eat.
We must learn a lesson.
You look, you are knowing English well well.
Hicho hicho tu cha kawaida kawaida.
Unajua unaweza ukamshinda Mario ukamshinda Kiingereza.
Acha basi.
Kweli?
Haiwezekani.
Hata Chino unajua ana Kiingereza chake Mario nimemkosea, ila Chino wewe unaweza ukamshinda.
Kwani Mario hajasoma kama mimi?
Mario kasoma, ila sasa sasa hapo kwenye kurahisisha waage waambie hivi, jamani fuatilieni Chapa Media kwenye akaunti zetu Instagram, TikTok na YouTube. Tunapatikana huko. Waage kwa kilugha ya Kiingereza, mimi nikupe 5,000 yako hii hapa Sanda Kalawe. Waage waambie jamani,
Lakini mimi nilikuwa nimekwambia tangia mwanzo.
mtaki 5,000 na ilijua kwenda kulipia msosi.
Labda tu umeninyima, lakini kwa sababu nimekwambia lugha sijui.
Waage bwana, waambie bwana karibuni kwenye
Welcome to Chapa Media.
Chapa.
Welcome to YouTube, Instagram, WhatsApp, yeah, Twitter na for all.
And YouTube tena wasisahau kusubscribe.
Yeah. Usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe.
Waambie basi tena ya mwisho
Usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe.
kwenye YouTube channel ya Chapa.
Kwenye YouTube channel ya Chapa, usisahau kusubscribe channel ya Chapa Media.
Bwana mimi nampa hela yake huyo hapa mzee.
Bwana nashukuru sana mjomba. Umetisha mjomba kweli baba.
Unyama?
Unyama. Kwanza mama huyu nilikuwa sijajua namlipa vipi.
Leo ilikuwa inapigwa deki.
Si unajua kama ingekaa vibaya ningejichenga. Lakini kama hivi nini chali na uhakika akipita njoo. Hela maji imepatikana na nauli sina wasiwasi.
Unamchapa tena kwa dharau.
Wewe.
Shukrani maiji.
Oya baba, nimekubali sijapinga. Oya, usisahau kusubscribe. Chapa Media.
Wagwan wagwan wagwan, vipi? Ni aje? Ni poa. Mitaa imeitika wewe. Wakubwa wamesimama, wamepiga kodi zao afu zimeitika. Leo Sanda Kalawe imeingia mtaani, halafu tumechapa ngoma imekuwa kubwa, si ndio? Utaratibu wetu lazima uzingatiwe. Tumegawa pesa mpaka zimeisha. Mameni tunakwambia Sanda Kalawe, mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose. Alafu hatuna jambo dogo kwenye hilo. Udhamini wetu kama kawaida umesimamiwa na Chapa Mabegi Store ambao wanapatikana pale Sinza YT ni mzee wangu. Lakini usisahau kwamba mdhamini wetu mwingine ambaye anatuwakilisha tunapaa hewani ni Munix Picha. Mzee wangu anapatikana pale Sinza kwa Lemi, alafu anafanya mambo yanakuwa poa. Udhamini wake ni mkubwa. Mimi naitwa Jadon OG the Super Kid, Toto Tundu Man from another planet.